Uko vizuri mwanamichezo mwenzetu, sisi tunakukaribisha bado. Tunaendelea kulisukuma gurudumu la michezo na burudani. Tumekuja mbele zako nyakati hizi, tuko na taarifa nzito kweli kweli kwa upande wa klabu ya Yanga. Wachezaji 12 out dhidi ya Azam FC kuelekea mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ikumbukwe Yanga alipoteza kwenye mchezo wa CRDB mabao 3-2. Sasa anawakosa wachezaji 12. Hili ni pengo kama sio pigo kwa upande wa Yanga. Ni wachezaji wa namna gani wanakosekana? 8 na 8 watakuwa hawapo. Basi ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Matangazo haya pia yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Corit, kampuni bora nzuri na ya kisasa ambayo inakupatia kile ambacho unastahili. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Alhamdulillah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Kabisa.
Bwana, taarifa zinasikitisha na zinasisimua kidogo kwa upande wa Young Africans kuelekea mchezo wa ligi kuu ya soka dhidi ya Azam FC.
Mm.
Ikumbukwe walipoteza mabao 3-2 kwenye mchezo wa CRDB, na sasa hivi kuelekea kwenye huu mchezo wanakosa pia nyota wengi, jambo ambalo linaleta hatari na nyota nyekundu ama taa nyekundu inawawakia wanajangwani hao.
Ndio. Mm.
Sasa naomba utujuze nyota hao Katalambula wanaokosekana kwenye mchezo huu, alafu tuangalie athari yake ni ipi hasa wakikosekana nyota hao kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Azam, huku ikiwa siku chache tu zilizopita mchezo wa nyuma kidogo Yanga amekubali kupoteza.
Mm.
Yes.
Hiyo kabla hujataja nasema Jesus.
Naitwa ngumu kumeza hii.
Ngumu kumeza. Of course.
Unajua kuna pengo na mwanya eh?
Mm.
Hapa sasa kuna mwanya sio pengo.
Huu mwanya. Mwanya. Ukiangalia na Young Africans ya sasa ilivyo, wachezaji waliokuwepo kidogo viwango vimeporomoka, wachezaji wamechoka, na kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Ibrahim Abdullah Bacca hajawahi kung'aa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC inatia mashaka ndani yake.
Hatari kweli kweli. Azam FC.
Yaani kana kwamba Azam wanaicheza mechi nje ya uwanja, wanampanikisha Ibrahim Abdullah Bacca. Kama naye hatokuwa mchezoni, basi naye anaweza akawa mchezaji wa 13 ambao wanaukosa mchezo huo.
Sawa, tupe listi.
Yes, nipo na listi ya wachezaji 12 ambao wanaenda kukosa mchezo huu wa dabi, Dar es Salaam Derby, kwa maana Azam FC ambaye anacheza na Young Africans. Wachezaji hao, kuna wachezaji ambao muda mrefu hawajapatikana, lakini kuna wachezaji ambao wapya.
Ndio.
Lakini general anakosekana Hussein Masalanga.
Hussein Masalanga wa kwanza, wa pili Dickson Job.
Yes, anakosekana, lakini Dickson Job anakosekana, anakosekana.
Sawa.
Abubakar
Abubakar Ninju wa tatu,
Ninju, Yao Kouassi Attohoula,
Yao Kouassi Jeshi wa nne, naye pia anakosekana. Ikumbukwe alirejea, alicheza mechi kadhaa na sasa rasmi pia naye anakosekana, wa nne huyo.
yes, akaumia katika huo mchezo. Lakini pia Abubakar Sure Boy,
Abubakar Salum Sure Boy mchezaji wa tano.
yes.
Yes.
Emmanuel Mwanengo,
Emmanuel Mwanengo huyu mchezaji wa sita pia na yeye anakosekana.
yes.
Sawa.
Yes. Lassine Kouma,
Rasin Kuma mchezaji wa saba pia anakosekana.
yes. Anakosa. Clement Walid Mzize,
Clement Mzize mchezaji wa nane pia anakosekana.
Buba Jammeh,
Buba Jamel wa tisa
moja ya wachezaji bora sana kuwahi kutokea katika kikosi cha Young Africans na katika ardhi ya Tanzania, Buba Jammeh.
na kwenye ardhi ya Tanzania. Sawa, tuendelee.
Abdul Nasir Casemiro
Abdul Nasir Casemiro mtoto kutoka pale visiwani Zanzibar, mchezaji wa 10 huyo pia na yeye anakosekana.
anakosekana. Israel Patrick Mwenda,
Mbavu ya kupanda na kushuka wa 11 anakosekana Israel Patrick Mwenda.
Patrick Mwenda, Batman.
Sasa hapo kwa Batman ikumbukwe anakosekana Yao Yao, anakosekana na yeye.
Yes.
Hiyo pia tutakuja kuizungumza athari kubwa zaidi kwenye upande huo wanapokosekana wao, japokuwa yupo kijana Kibwana Shomari.
Kabisa.
Wa 12
Farid Musa.
Farid Musa Malik.
Yes.
Hao ndio wachezaji 12 ambao watakosekana.
Hao ndo wachezaji 12 ambao watakosekana katika mchezo huu wa leo, kwa maana Young Africans dhidi ya Azam FC kule visiwani Zanzibar.
Yes. Yeah. Hatari kweli kweli.
Yep.
Bana, nini hasa ambacho nakiona kwa wachezaji hawa wa zamani na wapya ambao watakosekana kwenye huu mchezo? Young Africans anaweza kupata athari yoyote ama ni wachezaji ambao hawana athari kwenye kikosi chake na atakwenda kuikabili Azam kiroho safi na akifungwa asilete kisingizio kutokana na hawa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo husika?
Kwa kisingizio haiwezi kuwa sababu, kwa sababu hawawezi wakaenda, kwa maana kwenye hayo maeneo asikae mtu, na ndio maana timu inasajili wachezaji zaidi ya 30, kwa maana kwenye maeneo yao watakaa wachezaji wengine, kwa maana hatutaki kusikia sababu yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye athari, athari itakuwepo, ila ukubwa na udogo wa athari ambayo itapatikana hii itatokana na kiwango ambacho atakionyesha mchezaji, kwa maana Kibwana Shomari. Young Africans chini ya kocha tunamzungumzia Nasreddine Nabi, kulikuwa na huyu kijana ambaye anaenda kucheza leo kwa bana Kibwana Shomari. Alikuwa mchezaji ambaye ni muhimili sana. Alianza kwenye eneo la kushoto, akaja kwenye eneo la kulia, akawa anacheza kwa kiwango bora sana, mpaka baadaye wakaja kusajiliwa wachezaji wengine kwa maana kina Juma Shaban unawazungumza, kina Joyce Lomalisa. Hao ndio wachezaji ambao wakaja kuhatarisha nafasi yake Kibwana Shomari, na tangu siku hiyo kiwango chake kikaanza kuporomoka kutokana na yeye kuweza kukaa benchi. Lakini isivyo bahati kwake yeye, hata hawa wachezaji ambao nimewataja wameondoka, bado akaja wengine lakini bado wakampa changamoto ya kuweza kupata nafasi. Akaja Kouassi Attohoula Yao upande wa kulia, upande wa kushoto akaja Shedraki Sakaboka, bado Kibwana Shomari akaendelea kukosa nafasi.
Yes.
Benchi limemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Mechi ambazo amecheza zile za CRDB Federation Cup ambazo alikuwa akipata nafasi, hajaonyesha kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani. Yes, ingekuwa anaenda kucheza dhidi ya Fountain Gate, ingekuwa anaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, ingekuwa anaenda kucheza dhidi ya timu kama KMC, tusingekuwa na mashaka. Lakini wanaenda kucheza dhidi ya Azam FC, wanaenda kucheza dhidi ya Idi Suleiman Nado, anaenda kucheza dhidi ya Cheickna Diakite, anaenda kucheza dhidi ya Kibeku. Hapo ndipo ambapo tunaweka question mark. Je, ataamka vipi? Tukirejea mchezo ambao umemalizika uliopigwa pale Mwanza, yeye akiwa katika eneo lake mama, kwa maana fullback wa kulia, kuna madhaifu ambayo tuliyaona, lakini isivyo bahati kwa Azam FC, mimi naamini siku ile kuna wachezaji hawakuamka vizuri, kwa maana game iliwakataa. Mchezaji kama Idi Suleiman Nado hatukumuona yule Idi Suleiman Nado ambaye amewaka mechi kadhaa nyuma ambazo zimepita. Kwenye mechi tano za mwisho ambazo amecheza Azam FC ambazo zote ameshinda, Idi Suleiman Nado ana mchango mkubwa sana katika hizo mechi, lakini hatukumuona yule pale Mwanza. Lakini hata Faisal Salum alijaribu kuonyesha ubora wake, lakini haukuwa kwa kiwango kikubwa katika ule mchezo. Licha ya kuwa hawa wachezaji hawakuonyesha ubora, lakini bado tulijaribu kungamua baadhi ya madhaifu ambayo aliyaonyesha Kibwana Shomari. So Young Africans kumkosa Dickson Job inaweza isiwe story kubwa, kwa sababu tayari miezi imekatika sasa hayupo, na lile eneo limekuwa likichezwa na Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki, na wachezaji ambao sio kwa 100% lakini kwa asilimia kubwa wameweza kuziba lile gap ambalo limeachwa na Dickson Job. Kwa hiyo kwake Dickson Job tunaweza asiwe story sana, lakini issue ipo upande wa kulia ambapo alikuwa akicheza Yao Kouassi Attohoula anakosekana, lakini kwa wakati huo pia alikuwa akicheza Israel Patrick Mwenda naye anakosekana, anaenda kucheza yeye dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kitu ambacho Young Africans wanakitamani sana ni mchezaji husika, kwa maana Kibwana Shomari aamke vizuri na walau kwenye kile kiwango ambacho alikionyesha kipande kwa asilimia kadhaa ili aweze kuhimili vishindo vya Azam FC. Na mbaya zaidi, Azam FC chini ya Florent Ibenge ni moja ya walimu bora sana, ni moja ya walimu ambao wanaweza vizuri sana kutumia madhaifu ya mpinzani.
Mara kadhaa tumemuona kwenye mechi ambazo amezicheza, sio tu akiwa Azam, akiwa AS Vita Club, akiwa Al Hilali, akiwa kule tunazungumza RS Berkane. Ni kocha ambaye amekuwa akizicheza vizuri sana hizi mechi, kwa maana ukimfunga mechi ya kwanza, basi mechi ya pili atakuuliza maswali mengi sana ama atakuja kwa utofauti. Kwa hiyo nafikiri na nadhani ameng'amua kwenye lile eneo na amejua madhaifu ambayo anayo Kibwana Shomari. So ni kwao Young Africans wanakuja kujibu vipi maswali ambayo watakutana nayo kocha kwa maana Florent Ibenge. Ingekuwa kule barani Ulaya mara nyingi sana ndo ligi ambayo imekuwa tunaitolea mifano. Tumeona mara kadhaa walimu wamekuwa wakibadilika. Tukitolea mfano Arsenal, the Gunners. Kuna wakati tulikuwa tunaona fullback wa kulia wapo, lakini bado ile eneo alikuwa anacheza Thomas Partey. Juzi hapo tumeona amecheza Declan Rice. Sio kwa bahati mbaya, wakati mwingine unakutana na maswali ambayo kocha wa upinzani ameshajua hayo ndo madhaifu yako na mipira yote inaenda kule. Kwa hiyo kwa surprise unakuja na kitu cha utofauti ili walao kuvuruga mbinu zao. Kwa hiyo kwangu mimi Kibwana Shomari, Young Africans wanaweza wakaenda naye hivyo hivyo, lakini wakaongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi, kwa maana wakacheza hata double pivot ya Duke Abuya pamoja na tunamzungumza Mohamed Damaro Camara, ili walau kupunguza kasi ama madhaifu ambayo atakuwa anaonyeshwa kwenye upande wa kulia, kwa sababu anaenda mchezaji ambaye ni muda mrefu hajacheza katika hilo eneo. Ama la basi wanaweza akaja na surprise lile eneo akaja kucheza mchezaji mwingine, ingawaje pia kujiliski katika maeneo kama hayo. Aliwahi kufanya hivyo kocha Yusuf Dabo wakati upo Azam dhidi ya Young Africans, akala chuma 4-1. Kwa hiyo kubadilika pia katika mechi kubwa imekuwa na changamoto. Kwa hiyo yote kwa yote nataka kuona kocha Moli atakuja na jibu gani kwenye hilo eneo ili kuweza kujibu na kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa upande wao, kuhakikisha wanalinda vizuri nafasi yao na baadaye kuja kuwa machampion wa NBC Premier League. Lakini wachezaji wengine ukiangalia ni wachezaji ambao kwanza hawapati nafasi, lakini mbali tu na kupata nafasi ni wachezaji ambao pia ni muda mrefu pia wengine walikuwa injured. Kwa maana unamzungumza Clement Mzize, Faridi Musa, unawataja humo ndani ambao hawana changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi katika hawa wachezaji 12 ambao wanakosekana, mchezaji pekee ambaye atakuwa pengo kubwa ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Yao Kouassi Attohoula katika lile eneo. Lakini Emmanuel Mwanengo, Shuaboi, Lassine Kouma, Buba Jamel, Abdul Nasir, hawa ni wachezaji ambao tunasema zile kuni za nyongeza, moto unataka kuzima ndo unachochea, ambazo wakati mwingine pia wanaweza isiwe na muhimu ama wasipatikane kabisa uwanjani. Kwa hiyo hofu yangu mimi ni eneo lile la kulia na yule ambaye anaenda kucheza, lakini kwenye maeneo mengine ambayo wamebaki sina mashaka, wapo wachezaji ambao wanaweza kafanya kile kilichokuwa bora na tayari wameshaingia katika mfumo tangu kukosekana kwa wachezaji.
Bana, tunaendelea kupiga stori hapa na kutazama nyota ambao 12 waliotajwa kwa ujumla watakaokosa mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC, na nyota hao 12 wote ni nyota wa Yanga. Mimi naitwa MC Cisco, ndio ambaye naendelea kuunguruma kwenye hizi mic nikikwambia tu ya kwamba una sherehe yako, basi nitafute nije nikufanyie mambo mazuri kweli kweli. Huduma zangu ni bora, mziki, MC, picha, video, lakini bila kusahau tuna meds wa kisasa, tunatoa pia magari kwa ajili ya kufanya jambo lako liwe zuri kweli kweli. Namba yangu ya simu sijabadilisha kiongozi, ni ile ile ya 0782 055 044, 0782 055 044. Piga sasa ili nije tulifanye jambo lako liwe jambo kweli kweli. Hatujawahi kufanya, ila tunachojua tunakamia. Kila mechi kwetu ni zaidi ya fainali. Na Linga Mfaume narejea kwako juu ya nyota 12 hawa ambao wanakosekana kwenye kikosi cha Yanga. Je, unaiona athari yoyote kubwa kwa upande wa wananchi ama ni kawaida tu kukosekana kwa hawa nyota 12 ambao tumewaorodhesha na ndiyo nyota ambao watakosekana kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC?
Of course, ni wachezaji ambao hawana impact ya moja kwa moja kwenye kikosi chao cha Young Africans kwa sababu replacement zipo. Nimeziona kwa mfano Kwasi na Mwenda lakini Kibwana yupo, anacheza
Yeah. Kibwana yupo. Kibwana ni ubora wake unakaribia hata kwa hao ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakicheza.
defensively.
Kibwana na Mwenda hawezi kumfikia hata 50% aliokuwa nayo Kibwana Shomari.
Kibwana na kwa maana Mwenda na Yao
Yaani amue kuzuia wachanganye yote defensively, hawezi kufikia ubora wa bwana mdogo Kibwana hata nusu hawezi kufikia.
kwenye kuzuia, kwenye kuzuia.
Huyo ndo Kibwana Shomari.
Okay.
Lawama zimekuwa nyingi sasa kwenda mbele. Unajua Young Africans inapocheza na hizi timu za kawaida kwenye ligi kuu hailinde mara kwa mara. Yaani Young Africans mpaka ina defend, kwangu mimi naamini labda imekuwa ni rare situation na kwenye mechi zile crucial. Na tushaona kwenye mechi crucial defending ameprove kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mechi za kawaida Yanga hawezi kudemand wewe eti uzuie, la hasha. Tuta demand sasa ni fullback ya kisasa, advanced fullback, tuonyeshe sasa una mpira mguuni, twende mbele ukafanye mambo. Kibwana ndo amekuwa amefeli hapa, na yote ni kwa sababu Young Africans wakiwa wanacheza na timu za kawaida, kwenda mbele imekuwa ndo kazi yao. Wakiwa na mpira Young Africans wanashambulia sana. Sasa wewe ni fullback, tuonyeshe sasa umaridadi wako kwenye kushambulia, ndo kimbembe kinapokuja hapo, na timu nyingi sana au makocha wengi hawapendi kucheza naye. Lakini inapokuja swala defensively, for me naamini Kibwana anacheza vizuri sana kuliko Tayao au hata Israel Mwenda wakiwa kwenye ubora wao hawafiki hata 50% ya uwezo wa Kibwana kwenye kuzuia. So for me naamini replacement zipo na walo sijui ukimwangalia Mwanengo, Jobu hayupo katikati ya nusu msimu sasa anakosekana Jobu, lakini wachezaji wengine wote wapo ambao wanaweza kufanya maamuzi defensive kama hivyo. Boka Mohamed Hussein yupo, Boka na Mohamed Hussein wanaweza wakachange. Aidha kama hawezi kuanza na Kibwana, anaweza akambadilisha mmoja. Mohamed Hussein anaweza akacheza hata kulia, akawa inverted fullback upande wa kulia. Of course replacement zipo, na mpinzani wenyewe ni Azam FC. Azam ambaye sio mpinzani wa heavyweight, yani kwa Young Africans. Yani Young Africans akiamua leo hii naenda kucheza na Young Africans, anaweza akabadilisha kikosi hiki hiki ambacho ataingia nacho, otherwise na anaweza akapata matokeo mazuri. So athari ya moja kwa moja haitokuwepo, ila sasa athari itakuja kwa wao Yanga wenyewe na namna ya performance yao ilivyokuwa msimu huu. Hawako organized uwanjani. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, Azam FC hawakutia pressure kubwa sana kwa Young Africans.
Yeah.
Yaani kwamba wanachukua mpira, wanapiga pasi eneo la katikati, wana penetrate, wanaingia katika eneo la ushambuliaji between the line na wakaba. No. Azam walikuwa hawana huo ubora moja kwa moja. Ila walichokuwa wanakifanya ni kuweza sasa kucapitalize makosa ya Young Africans sasa kwenye kudefend mipira ya juu na kugombania mipira ya juu. Of course ukiangalia Azam wana wachezaji, kwa mfano ukimwangalia Kanute, Himid Mao ni wachezaji warefu, Kitambara ni mchezaji mrefu, nguvu wanazo pia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kubato kidogo Young Africans hapo ndo naona sasa kuna hiyo changamoto hasa kwenye mipira kugombania. Nimeona bwana mdogo Lawi anafunga goli kwenye mchezo dhidi ya Azam uliopita.
Yeah.
Umeona? Unaona namna gani ambavyo walivyokuwa wana defend. Kwa hiyo for me naamini tactically Young Africans acheze kama anavyocheza, lakini azidi kuwa motivate wachezaji wake waweze kujituma hasa kwenye mipira ya kugombania. Huwezi kushinda mpira miguu kama huwezi kuwin duels. Duels zozote zile, mipira ya chini, lazima uwe na guts. Unapoenda kugombania mpira, lazima uwe na guts ya kuuchukua. Umeelewa? Hasa kwenye eneo la ulinzi. Mipira ya juu mnaenda kugombania, basi mpira wa juu umeweza kuushindwa kuupata huko hewani. Basi second ball basi hakikisha unaweza ukaiwini mapema. So hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Lakini kuhusiana na wachezaji ambao wanakosekana kwa Young Africans, sioni gap la moja kwa moja kwamba yes, kakosekana labda Pacome, kakosekana labda Max, amekosekana maybe amekosekana Dube. Of course unaweza ukasema kwamba hapa Young Africans wamekwama, lakini wamekosekana wachezaji ambao benchmakers wote muda mwingi hawana impact ya moja kwa moja kwenye timu. For me naamini kwamba Young Africans kuna kitu akifanya anaweza akapata vizuri. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Azam upo, Yanga tu wenyewe wachezaji waamue kujitwist kwamba tunaenda kupambana, wanaweza wakapata matokeo.
Haya, ni mwamba huyo Nalinga Mfaume, naye ametoka kueleza mtazamo wake juu ya nyota ambao watakosekana kwenye kikosi cha Yanga. Mimi naitwa Cisco. Shughuli ni nzito kwelikweli, tutarejea tena, lakini nikukumbushe tutaitangaza game hii live. Basi endelea kuwa nasi ili tukuletee pia mambo mazuri kweli kweli. Lakini kufikia hapa.